Salaam limezidi kugubikwa na hali ya uchafu unaoambatana na kutapakaa kwa maji taka katikati ya jiji hilo, hali ambayo inazidi kuwa tishio kwa wafanyabiashara na wakazi wa jiji hilo kuhusu jitihada za kudhibiti magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Channel 10 ilitembelea eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam na kushuhudia hali ya uchafu huo pamoja na maji taka kutapakaa karibu na maeneo ya biashara, maji yanayotokana na kupasuka kwa chemba za maji taka na kutiririka mitaani, huku yakisababisha harufu kali ya maji taka hayo ambayo baadhi ya wafanyabiashara na wateja wanaofika katika eneo hilo wamelalamikia kuwa ni kero kwao. Wakizungumza na Channel 10, wafanyabiashara hao waliopo eneo hilo la Kariakoo wamesema wanashangazwa na mamlaka husika kutochukua hatua katika kukabiliana na tatizo hilo la uchafu eneo la Kariakoo, kwani lipo kwa muda mrefu sasa licha ya kulitolea taarifa kwa mamlaka husika.
Athari tunazozipata kwenye tatizo hilo la uchafu, kwanza hii ni maji ya vyoo, sio ya mvua, ni ya vyoo. Kwa hiyo tunapata matatizo ya matumbo na ipo kwa muda mrefu sasa hivi, sio mwezi mmoja, hadi karibu miezi 3 tunapata makaro hayo yanafumuka, yanaleta uchafu.
Uso halisia wa Kariakoo, kwa sababu inaonekana kuna urasimu fulani ambao unaofanyika kwenye maeneo. Mfano kama sasa hivi tuna swala la kipindupindu kama unavyoiona Kariakoo ya sasa hivi. Kwa hiyo tukalalamika tukasema bwana, tunapiga marufuku kipindupindu kwa hali kama hii, kwa sababu chemba zote zimeziba. Ukiangalia kuna chemba mbele pale imeziba, serikali ilikuwa inatengeneza barabara hiyo, lakini ukiangalia miundombinu yote imeamua kuiziba. Sasa uchafu wote unaotoka kwenye majumba unakuwa unaishia, kwa sababu kule mwisho hakuna output ya kuweza kutolea huo uchafu uweze kwenda.
Mimi nilikuwa katika maoni yangu nilikuwa naona kwa sababu kufuata kama historia ya nchi hii, kwa sababu mji huu kwanza ndio umefanya pilika nyingi sana za kupata uhuru huu wa Tanganyika, na isitoshi sasa mji kama huu unapokuwa unasawika na inakuwa ni mji wa historia alafu ni mji wa kitalii, inakuwa ni jambo kubwa sana aibu katika serikali.
Hali hii ya ubovu wa barabara unaoambatana na uchafu uliokithiri katika eneo la soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam hautokani na mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, bali unatokana na kupasuka kwa chemba za maji taka, hali ambayo inasababishwa na ongezeko la watu katika jiji hili la Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Kariakoo, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.